Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed. Karibu sana mtazamaji, na katika studio zetu tunaye Mbaruk Musa, unaweza kumuita mtoto wa Musa, kutoka kule kambini Kichokocho kisiwani Pemba.
Naam.
Na kipindi hiki kinakupatia fursa wewe mtazamaji pia kushiriki kwa kuweza kututumia shairi, lakini pia kama wewe ni mughani kuja hapa kughani, kama ni mwanamke, ni mwanamme, ni mtu mzima, ni kijana, milango iko wazi. Lakini tunatoa wito pia kwa wafanya biashara mbalimbali kudhamini kipindi hiki ili uone faida maradufu katika biashara yako. Milango iko wazi ya udhamini wa vipindi na kuweza kutangaza na Al Fatah TV Online ili biashara yako iwafikie wengi. Basi kuwa mjanja kwa kuja kutangaza biashara yako kwetu ili upate faida maradufu. Vipi hali yako Mbaruk?
Alhamdulillah.
Unaendeleaje?
Ala khairi ma yuram.
Mashallah, karibu sana.
Shukran, asante.
Na leo katika kipindi chetu tuna mashairi mawili.
Naam.
Moja linazungumzia hekima ya uneni.
Ndio.
Na nashukuru kuwa mtunzi wa shairi hili ni wewe mwenyewe. Hongera sana.
Asante sana, shukran.
Unaandika na kughani.
Ndio.
Lakini pia tuna shairi ambalo linazungumzia uchaguzi, na utafahamu kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu nchini kwetu. Mtunzi wa shairi hili ni Baba Sara kutokea kule mkoani.
Naam.
Kwa hiyo mtazamaji popote ulipo, kaa tayari kabisa sasa kwa ajili ya kuyasikia mengi kutoka kwa washairi wetu na watunzi wetu hapa studio. Basi moja kwa moja tuanze kwako.
Naam, asante.
Tuanze na uchaguzi, maanake kila mtu ana shauku kutaka kujua Baba Sara katuandikia nini hasa kuhusu uchaguzi. Karibu sana.
Sasa. Bismillah zanena kwa jina lako Kahari, Rabbi Mola Maulana ya Allahu ya Qadiri, mambo yote wayaona ya nje na ya dhahiri, twaomba kwako salama, uchaguzi wa amani, twaomba kwako salama, Ilahi Mola Manani, ya Allahu ya Rahima, tuepushe na shetani, utupe hatima njema ya bara na visiwani, twaomba kwako salama, uchaguzi wa amani.
Uchaguzi wa amani. Tayibu. Ya salam. Amin. Uchaguzi wa amani.
Ya Rabbi tupe shifa raia na viongozi, utukinge na fadha udanganyifu Udanganyifu na wizi.
Amin, amin.
Tusifanye majukwani chanzo cha uchochezi, twakuomba ya salama, twaomba kwako salama, UCHAGUZI WA AMANI.
Uchaguzi wa amani,
Rabbi tunusuru hasa vurugu za kampeni, vyama vyote vya siasa visiwe na mafitini, ushawishi na hamasa usiwepo abadani, twaomba kwako salama, UCHAGUZI WA AMANI.
omba salama, UCHAGUZI wa amani. Tayib.
Ilahi Mola Manani, kwako tunaelekea, twaomba kwako amani dumu Tanzania, vituko na visirani visiweze kutokea, twaomba kwako salama, UCHAGUZI WA AMANI.
UCHAGUZI wa amani,
Mikono, macho na kope twaelekeza mbinguni, tafarani zitukwepe, tuidumishe amani. Machafuko usitupe kama nchi za jirani, twaomba kwako salama, UCHAGUZI WA AMANI.
omba kwako salama, UCHAGUZI wa amani, UCHAGUZI wa amani.
Wa AMANI.
Ya salam, ya salam.
Ya salam, ya salam. Taib.
Baba Sara kutoka mkoani Kisiwani Pemba anakuja na uchaguzi.
Na ndio.
Bila shaka tumejifunza mambo mengi ndani yake, na mtunzi amezungumzia, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na machafuzi kama tunavyoona katika nchi jirani.
Naam, ni kweli. Ni kweli ndio.
Tunaona Kongo haikaliki, lakini vurugu za hapa na pale kwa ndugu zetu wa Kenya tu, jirani zetu, maandamano ya kila siku, watu wanauawa, vituo vya polisi vinachomwa.
Haikaliki, naam. Ndio. Sasa.
Lakini tunaona nchi kama Iran, tunaona na mataifa mengine mengine, Palestina na nini. Tunamwomba Mwenyezi Mungu pia na wao wape amani katika nchi zao.
Amin.
Allah adumishe amani katika ulimwengu.
Naam.
Na wakati mwingine kuna mtu anaweza akatamani pia aone vurugu, shafahamu.
Ndio.
Mtu anaweza akawa na fikra na akaomba vita, lakini kiukweli vita haviombwi.
Sawa sawa.
Vita haviombwi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tuna amani, basi haki itendeke ili Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani katika miji yetu.
Ndio.
Kuna chochote hapo kabla hatujakwenda katika andiko lako?
Naam. Mimi sina cha zaidi, lakini cha nyongeza kama mshairi basi niseme kwamba sishindane kwa wale ambao ni wachafuzi wa amani, wanaleta vurugu, hususan kipindi kile cha uchaguzi wenyewe.
Naam. Naam. Naam.
Niwaambie kwamba sishindane na mtutu kwa jiwe la kuokota.
Tayibu.
Naam.
Tayibu.
Inatosha, hiyo ni funzo tosha hilo.
Asante. Basi mtazamaji, tunakuomba kuyazingatia haya na kuwa nasi tupate ujumbe sasa hapa studio, na baada ya ujumbe tutakwenda kwenye shairi la mtoto wa Musa, tuangalie naye nini ametuandalia baada ya kumsikiliza Baba Sara kutoka mkoani Kisiwani Pemba. Asante.
Naam.
Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online Inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. AlFatah TV Online, dira ya umma.
Naam, mtazamaji, baada ya kupata ujumbe hapa studio, alhamdulillah, sasa twende kwa mdogo wangu kipenzi Mbaruku Musa, unaweza kumuita mtoto wa Musa, ambaye tuko naye hapa akizighani tungo za watunzi mbalimbali, lakini sasa anakwenda kughani shairi ambalo ameliandika.
Naam.
Bila shaka tutarajie ufanisi mkubwa sana, kwa sababu anakwenda kuyaishi yale ambayo ameyafikiria na kuweza kuiandika.
Naam.
Hekima ya uneni.
Kama maneno ni sumu ningali kwisha uwawa, au kama ni mabomu yangeshalinipua. Lau yote ni haramu yangesha kunizindua, ila maneno kalamu hutiwa na kutolewa.
Ya salam.
Kama maneno mkuki yangeshalinitoboa, au la ni bunduki bali yangenitufyua. Lau ni hatimiliki kibali ningepatiwa, ila maneno miliki yangu nikiyatongoa. Kama maneno ni chuma uzito ungenizidi, lau yengawa milima bonde zenge wabaidi. Yaweza kuwa na kama akitumia hasidi, ila neno la huruma hunikalia shahidi. Kama maneno ni kina, vipimo wangeviteka, baharini ningezama nikashindwa kuzamuka. Maji yakanisukuma hadi fukweni hatweka, ila maneno neema mazuri hiyatamka. Kama maneno ni maji, kiko wapi changu kina?
Tayib.
Au ni ya mfereji, leo po kesho hamuna. Yatoke kwa mahitaji yasiyomalizikana, nitaandika mahoji kwa hili sina khiana. Kama maneno ni moto tungeweza jizimia, tukalitumia joto la vuke lilobakia. Kwetu wabanja kokoto tungeweza vumilia, na vipi kwao watoto ngewezaje kutumia? Yangekuwa kibiriti ningeuliza bayana, vipi maneno ni jiti au kava ilobana, au ni gamba la kati, tupeni moja maana, ila maneno hayati kitoka hayaji tena. Ningeni mithili jua ukali huwa sasa, silijui la kutua nikanena kwa hamasa, hata ningaliugua na utosi kunipisa, basi ningelivumbua maneno yenye mikasa. Kama maneno uchafu ningeshindwa yasafisha, ngekesha na msahafu kama kujiburudisha. Ndo pekee matukufu Allah alosadikisha, hadithi za msharafu pamwe nikifuatisha. Maneno yakitolewa situmai kujirudi, sipokuwa ya Rasuwa Mtume Muhammadi.
Ya salam, ya salam.
Tayib.
Hewa hipitiliziwa ilahi kumuhimidi, tunene hofu kijawa tuweze kustafidi.
Ya salam, ya salam.
Tunene hofu kijawa tuzidi kustafidi.
Sahihi.
Naam.
Sahihi, ni tungo moja nzuri sana ambayo naamini uliitunga kwa utulivu mkubwa sana.
Naam, ni kweli.
Naam.
Na hiyo ndio hikma ya uneni. Na kila beti ukiziangalia beti zake, kila mstari wa mwisho wa beti basi ndipo hikma ilipokuja neno.
Naam.
Sababu kila mstari una kibagizo chake, na kila kibagizo cha beti basi ndicho ambacho utakuta ile hikma yenyewe.
Na ndio ile hekima ambayo niligundua kuwa sio tena mchanga. Kipindi kilichopita ulijitambulisha kuwa mshairi mchanga, lakini kwa kweli pamoja na uchanga wako unaonyesha fani kubwa ya utunzi pia ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia.
Mashallah.
Kuna chochote hapo?
Ni zaidi ni maneno tu. Kwa hiyo tukitoa maneno basi tuangalie tunatoa maneno kiasi gani na yanapita njia gani kuyatoa. Si kila neno ambalo linastahiki kutolewa hadharani, na si kila neno ambalo si kila neno kwamba linastahiki kutolewa sehemu ya siri.
Likitoka lirudi.
Likitoka halirudi, unajua neno hilo.
Na ni vema mtu kabla hajatoa basi atafakari zaidi ya mara saba, apime kile ambacho naam, sahihi.
Apime ambacho anataka kukitoa. Na hili shairi inshallah lina mwendelezo wake. Ni part 2. Kuna maneno part 1 na maneno part 2.
Inshallah, bila shaka mtazamaji atalisikia pia kupitia kipindi chetu inshallah.
Naam, inshallah.
Wallahi nikushukuru sana, na tunaiomba jamii kukupeni mashirikiano. Kama unahitaji vijana kwa ajili ya fani hii, basi wadogo zetu wako hapa, unaweza kuwawezesha na kuweza kutusaidia kukuza vipaji vyao. Sisi Al Fatah TV Online tunapenda vitu vizuri sana, na tukiwaona vijana kama hawa tunawapa nafasi ili jamii watambue na jamii iweze kufaidika.
Naam.
Mtoto wa Musa yupo Kisiwani Pemba, na kwa kweli ni fursa sasa ya kuweza kufanya nao kazi, nikizungumzia Suleiman Kesi na wengine ambao pia watapata fursa ya kuja hapa.
Naam. Naam.
Sisi tunasema hatupiki kachori.
Ndio.
Tunemleta hapa kwenye kipindi basi ni mtu ambaye kwa kweli jamii itapata tija kubwa, na Mungu akupeni kheri, na Mungu akuze vijana vya wadogo zetu wengine ambao nao wanaingia katika hii fani.
Amin. Amin.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, tulikuwa na shairi la uchaguzi kwenye kipindi cha leo, lakini pia hekima ya uneni kutoka kwa Mbaruk Musa. Shairi la uchaguzi limeandikwa na Baba Sara kutoka mkoani Kisiwani Pemba, ambayo yote amesomwa hapa na mtoto wa Musa. Mimi ni Rashid Salim Hamid, nikuombe mtazamaji udhamini wa vipindi vyetu ili tuendelee kuitumikia jamii yetu na jamii iweze kupata faida. Lakini pia unao nafasi pia ya kuleta mashairi yako hapa. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba ambayo unaiona, au fika ofisini kwetu hapa Amani, jirani ya uwanja wa mpira wa Amani, lakini ndani ya msikiti huo wa Amani kwenye jengo la madrasa. Uliza Al Fatah TV Online utaonyeshwa, tutayapokea mashairi yako, au upo mbali tutumie kupitia namba yetu ya simu ambayo unaiona, tutaisoma hapa na inshallah ujumbe wako utafika kwa jamii.
Naam.
Kazi ni kwa nyinyi watunzi kuandika na kuweza kututumia kama sehemu ya sadakatul jaria kwenu. Hatuna la ziada, kila la kheri ni kuombe endelea kuwa nasi na endelea kutuchagua ili tukupe kilichokuwa bora zaidi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.